Ninatambua kabisa kwenye safari ya miaka 5, kwenye yale mafanikio tuliyopitia, yale mambo tuliyofanya, huenda yupo mmoja au wawili tulimkosea kwa bahati mbaya, lakini huenda tulimkosea wakati tukiwa tunatekeleza yale yaliyo maslahi mapana ya wananchi. Ninasema hivyo nikitambua wakati tunajenga barabara, huenda wapo watu walipata adha za kadha wa kadha, wakati ile vumbi bado lipo, wakapata mafua, wakapata vikohozi. Naomba nao waweze kutusamehe. Ndugu zangu Wanaigoma, nimesimama hapa baada ya miaka 5. Baada ya miaka 5, safari ilianzia hapa miaka 5 iliyopita, tukiwaomba kura sisi Chama cha Mapinduzi, tukiwaahidi mambo mbalimbali tuliyoyaweka ndani ya ilani na yale ambayo tulikubaliana kwamba huenda hayapo ndani ya ilani, lakini ni mambo ya kawaida na ya msingi kwenye mahitaji yetu. Tukakubaliana kwenye safari ya miaka 5 twende tukayafanye kwa pamoja, na baada ya hapo tuje tufanye tathmini ya namna gani tunatoka hapa na kwenda mbele tena zaidi. Ninakuja kwenu wakazi wa Igoma nikiwa na furaha kubwa kwa yale tuliyoahidi kipindi kile mwaka 2020. Kwa asilimia kubwa tumeyafanya. Ndiyo maana ninapata ujasiri wa kusimama mbele yenu, kwa sababu ninasimama kwenye msingi wa mambo mazuri na makubwa ambayo tuliahidi na tayari tukayafanya. Nakumbuka mwaka 2020 tulipokuja kuomba kura hapa, tuliwaambia kwa habari ya changamoto kwamba tunazifahamu. Kwa habari ya changamoto za barabara tulisema tunazifahamu. Tukaomba kura, tukasema tupatieni kura twende tukafanye kazi kwa habari ya barabara. Kwa habari ya barabara kwa miaka 5 kazi imeonekana na kazi tunahitaji kuendelea kuifanya. Mkitizama wote kwa pamoja, tulianza pale Malamala, tukajenga mitaro na makaravati, tukatoka hapo tukaenda Kakebe, tukajenga mitaro na makaravati, tukatoka hapo tukaenda pale Ndama, kwa mara ya pili tukajenga barabara ya mawe mita 595. Tukatoka hapo tukaenda kwenye kituo cha afya, na kwa mara ya kwanza tukaanza kujenga barabara yenye kiwango cha zege ndani ya kata yetu ya Igoma. Lakini hatukukomea hapo, tukatoka hapo tukaenda pale ilipo kanisa la Roman Catholic, ile barabara inayopita pale kwenye tanki, na hapo tukajenga barabara kwa kiwango cha zege, lakini pia iwekewa mitaro mizuri pembezoni. Sasa kwa kazi hiyo na barabara tulizozifanya, leo hii tunasimama mbele yenu tukitambua zipo bado barabara nyingine ambazo tunahitaji kwenda kuzifanyia kazi, na kwa sababu zipo ambazo tayari tulikwisha kufanyia kazi, dhamira imeonekana kwa miaka 5 iliyopita, tunakuja kwenu tena tukiwaomba miaka mingine 5 ili kusudi zile barabara zingine nazo twende tukazifanyie kazi. Hapo vipi?
Na kwa wakati chagueni mafiga matatu. Mchagueni Musa Haruna Ngoro, mchagueni John Francisco Nzilanyingi, mchagueni Samia Suluhu Hassan. Wangapi watampa Samia Suluhu Hassan kura? Kila mmoja mtazame jirani yake. Wangapi watampa Samia Suluhu Hassan mikono juu? Asanteni, pale wameanza kunielewa. Naomba pia mchagueni ndugu John Francisco Nzilanyingi awe mbunge wa jimbo la Nyamagana. Ni kijana mshupavu, mnyenyekevu, mwenye maono. Atakuja mbele yenu kuwaomba kura wakati ukifika. Ninawaomba chonde chonde, tarehe 29 usikosee.
Kura zote pelekeni kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Chama hiki cha Mapinduzi ndicho chama pekee tu kinachofanya siasa za kweli katika taifa hili, na malengo yake wakati kinaanzishwa, kimeanzishwa kikiwa chama cha siasa. Sasa leo tumekuja kukabiliana na vyama vingine vinajiita vyama vya siasa, lakini vile pate kidogo, vile ni vyama vya wanaharakati, vile ni vyama vya kijamii. Chama pekee cha siasa ni Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia CUF ni chama kilichoanzishwa mwaka 1987. Hakikuwa chama, ilikuwa ni kamati ya kutetea haki za kiraia kabla hatujaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Baada ya kuingia kwenye mikataba ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, kikaanzishwa hiyo kamati ya CUF. Kwa hiyo sio chama cha siasa. Chama cha siasa Chama cha Mapinduzi. NCCR sio chama cha siasa, kimeanzishwa mwaka 1988 kikiwa ni kamati maalum kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya katiba. Ilikuwa inaitwa ni National Construction and Constitutional Reform. Hakijawahi kuwa chama cha siasa. Chama cha Chadema ni chama cha kijamii. Bahati nzuri mimi kwa umri wangu nimekuwepo muda mrefu. Chadema ilianzishwa kwa niaba ya kabila la Wachaga kwa ajili ya kuangalia shughuli za maendeleo za Uchagani, ikawa inaitwa Chaga Development Manifesto. Ni chama cha kijamii. Kwa hiyo chama kinachobaki pekee hapa ni chama kinachofanya siasa ni Chama cha Mapinduzi, ndicho kilichobaki chenyewe. Kwa hiyo vile vyama vya wanaharakati mviweke pembeni kidogo. Hakuna chama chochote duniani kinaitwa chama cha wanaharakati kikatawala nchi yoyote. Nitajieni hapa na 100,000 mfukoni. Ni chama cha siasa. Chama hiki cha Mapinduzi, CCM oye! Chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho kina viongozi waeledi, viongozi wazuri, viongozi wenye mikakati ambao sasa wanatengeneza dira ya kutupeleka mwaka 2050 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli nyingi za kitaifa. Tunaye mgombea wetu katika nafasi ya urais ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Anaomba nafasi hii, naomba jamani tumchague. Ni mtu mwema, amefanya kazi kubwa nzuri, na bado ameahidi kwamba ndani ya siku 100 atafanya kazi kubwa ikiwemo kushughulikia shughuli za ajira pamoja na kutengeneza bima za afya kwa Watanzania wote. Tunaye Nzira Nyingi atakuja hapa kuzungumza, ni kijana mdogo, kijana mweledi. Kwa misingi hiyo bado tunaye Wana Musa Ngoro. Niwaombeni sana sana wagombea wetu muwape kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. CCM oye!